Mshindi wa pili kombe la shirikisho Afrika. Tuambie ilikuwa ni moment aina gani, pressure mashabiki ambao mmekutana nao kule pia.
Kwa kweli ilikuwa ni moment nzuri kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumejiandaa, lakini haikuwa inatosha kuweza kuhakikisha sisi tunarudi na kombe, kwa sababu lengo ambalo tulienda nalo Algiers ni kuhakikisha kwamba tunaweza kurudi na kombe, lakini haikuweza kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumeipata, kwa milestone ambayo tumeweza kufika. Tunajiandaa zaidi kuona jinsi gani ambavyo tutafanya vizuri kwenye michuano ya Afrika kwa msimu unaokuja.
Pressure ilikuwaje kabla ya mchezo mafataki, lakini mmeingia ndani ya uwanja, namna ambavyo mchezo ulikuwa unasimama pia?
Sisi tulikuwa tumejiandaa na kila hali ambayo itaweza kujitokeza kwa sababu tuna experience na jinsi ambavyo North Africa huwa wanakuwa kwenye michezo yao ya nyumbani na hasa michezo ile ambayo ina prize. Kwa hiyo kwetu haikuwa vigumu sana kwa sababu ukiangalia hata rabsha ambazo zilikuwa zinajitokeza uwanjani haukuona kama wachezaji wetu walikuwa wanatoka mchezoni, bado tuliendelea kuwa focused na kuendelea kupush kutaka kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo yangetuwezesha kubeba kombe. Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tumejiandaa na kila hali ambayo ingeweza kujitokeza na tunamshukuru Mungu iliweza wachezaji wetu waliweza kuwa katika hali ya kuweza kuwa focused na mwisho wa siku tukamaliza mchezo salama bila tatizo lolote, lakini haikutosha kuweza kuhakikisha kwamba tunarudi na kombe.
Walter, wewe ni kati ya watu ambao wanakaa na wachezaji, wanaishi na wachezaji. Kabla ya mchezo, tuelezee moment ile ya wachezaji pia wanapoingia uwanjani, stori zao kidogo tu, kwa sababu ni mchezo mkubwa sana kusema kweli.
Yeah, ulikuwa ni mchezo ambao unaamua hatma ya nani anakuwa bingwa, lakini kuandika historia kwenye maisha ya klabu yetu, lakini pia nchi yetu na wachezaji wenyewe individually. Kwa hiyo kabla ya kuelekea kwenye mchezo, wakati tuko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kabla ya mchezo kuanza, kila mtu alikuwa anamhamasisha mwenzie kuona jinsi ambavyo kila mtu anaweza akatoa kila alichonacho kuhakikisha kwamba tunaweza kuandika historia. Kwa hiyo we are very proud na group ya wachezaji ambao tumekuwa nao, wameweza kutoa kila ambacho walitakiwa kukitoa kwenye michuano hii, na hapa tulikofika kwa kweli wamemwaga jasho, wanahitaji pongezi na tunajiandaa sasa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya next season.
Umejisikiaje kama meneja kuwa na vijana ambao wamepambana mpaka hatua ya mwisho ukishuhudia, lakini pia mara baada ya mchezo wengine walilia, lakini pia faraja yao mara baada ya kuvaa medali, wengi wao wakiwa mara ya kwanza?
Yeah, mi niko very proud na group la wachezaji ambao tuko nalo kwa jinsi ambavyo wameweza kujitoa mpaka dakika ya mwisho. Inauma kuona hatukuweza kuvaa medali za dhahabu ingawa tumevaa medali za fedha. Kwa hiyo I'm very proud na naamini kwa group hili kama tukiendelea kuliboresha tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao, kwa sababu kitu ambacho kimeonekana this season naamini tutaendelea kujenga kuanzia hapa, na kama tumefika finali this season, why not kuweza kuchukua kombe, whether itakuwa la Champions League au Confederation I mean kwa next season.
Neno lolote kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa neno Young Africans.